An-namima min al-kaba'ir, fitina na umbea ni katika madhambi makubwa. Ana Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu al-jannata nammamun, muttafaqun alayh. Imepokelewa kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la yadkhulu aljannata nammamun, haingii peponi fatani, mtu fatani fitini, anayefitinisha watu, chukua maneno kwa huyu anapeleka kwa kule, ligharadhi ifsad, kwa lengo la kuleta uharibifu, watu wasielewane, watu wasipatane. Na Al-Allama bin Baz rahmatullah alayhi anasema katika mawqi, hadha min babi alwa'id. Hadithi kama hii iliyokuja kwamba mfitinishaji haingii peponi imekuja katika mlango wa makemeo makali juu ya suala hili la ufitini. Lakini kama huyo fatani ni mtu Muislamu na ni muwahhid, anampokesha Allah, hamshirikishi, ila ana tabia hii mbaya ya ufatani, yurja lahu dukhul aljanna, matarajio ya yeye kuingia peponi hapo. Lakin hadhihi alma'siyah yukhsha minha an yumna'a min aljannati waqta ma wa an yadkhula an-nara waqta ma, lakini kama haya tutachelea kwake yeye kuingia peponi kwa muda fulani, atatumikia adhabu kwanza na ataingia motoni kwa muda fulani, kutumikia adhabu yake. Atachelewa kuingia peponi kwa muda fulani, kwa kuwa yuko wapi mtu huyu? Bado anaadhibiwa kwa dhambi lake lile ambalo amelifanya. Na ufitini ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa ambayo Allah anawaadhibu watu kwa madhambi haya. Na akiadhibiwa mtu muda wa kuwa ni Muislamu, hataadhibiwa milele kwa adhabu hii, ataingia peponi muda wa kuwa ni mtu wa tauhidi Muislamu. Sababu Allah anasema la yaghfiru an yushraka bihi, dhambi ambalo halisamehe ni dhambi la kushirikishwa, na anasamehe kinyume na shirki na dhambi mengine chini ya shirki kwa mtakaye. Hii ni aya kwenye Qur'an. Na ufitna uliokuwa mbaya, wanasema ahlul ilm, na ufitna wote ni mbaya. Mbaya zaidi ni kufitini mfano baina ya baba na mwanawe, yani kwa yule ambaye kwamba ni mtu wake wa karibu zaidi kuliko mwingine, ana alaka naye ya kinasab, ana alaka naye ya kimsaada na mengineyo. Mtoto anahitaji msaada kwa baba yake, au baba marhala fulani ikifika anahitaji msaada kwa mtoto wake. Wewe ukawafitinisha hawa, dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko kumfitinisha baba na rafiki yake, na yote ni mabaya. Kadhalika mama na mwanawe, kadhalika mwanafunzi na shekhe wake, ndivyo alivyotaja ahlul ilm, mtu na mkewe, mke na mumewe, ukafitinisha wawili hawa ambao alaka yao baina yao ni kuu, basi madhambi yake ni kali zaidi, makali zaidi kuliko lau umemfitinisha mfanya biashara na rafiki yake fulani kwa mkoa fulani. Na yote hayafai, lakini huzidiana. Hawa wamesema ahlul ilm.